الحمد لله رب العالمين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا معين له، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. وأشهد بأنه أدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. والصلاة والسلام على حبيب المصطفى وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، أوصيكم ونفسي أول بتقوى الله فإن للمتقين مفازا. أما بعد، أسأل الله أن يحقق ما أردت، إن أريد إلا الأصلاح ما استطعت وما توفيق إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za heri mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye miongoni mwa maagizo yake kwetu siku miongoni mwa siku aliwaambia masahaba kwa kusema, man salla salatan sallallahu biha ashara, yule ambaye atakayeniswalia swala moja tu Allah subhanahu wa ta'ala atamrehemu mara 10. Amma ba'd, insha Allah fi hadhihi al-yawm sana'ishu fi qawli Allah ta'ala hina Allah subhanahu wa ta'ala qal fi surati ash-shura, wama asabakum min musiba fabima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Insha Allah katika siku ya leo, katika muda wetu huu mchache, tutaishi katika aya miongoni mwa aya za Allah subhanahu wa ta'ala, pale ambapo Allah subhanahu wa ta'ala aliposema katika Suratu Shura, ma asabakum min musiba fabima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir, hakika katika yanayowakumba waja katika ulimwengu, min musiba, katika misiba tofauti, fabima kasabat aydikum, haya yanatokana na yale maovu au machafu maasi ambayo kasabat aydikum, wameyatanguliza au wameyafanya kwa mikono yao, wayafu an kathir. Na Allah subhanahu wa ta'ala mingi ya maovu na mingi ya makosa ambayo bin Adam katika ulimwengu ambayo wanatanguliza kwa mikono yao, Allah subhanahu wa ta'ala anayasamehe. Qala Imam Ibn Kathir rahimahullah, ma asabakum min musiba, ay mahma asabakum min musiba ayuha nnas fabima kasabat aydikum fa innama huwa min as-sayyi'ati alladhi taqaddamat lakum aydikum wa ya'fu an kathir fa inna Allaha huwa al-halim wal-karim min as-sayyi'at la yujirakum 'alayha bal ya'fu 'anha. Imam Ibn Kathir rahimahullah anasema Kwamba yale ambayo yanawakumba waja katika ulimwengu miongoni mwa misiba tofauti, haya yote yanasababishwa na maovu ambayo binadamu wanayatenda kwa mikono yao, na mingi ambayo binadamu wanayomkosea Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala anawasamehe. Ayu almasaib alladhi asaba an-nas bisababi sayiati alladhi taqaddamat lakum biaydikum. Je, ni mambo gani ambayo au ni misiba gani ambayo binadamu inawakumba katika ulimwengu kwa sababu ya makosa ambayo wanayatanguliza kwa mikono yao? Almasaib alladhi asaba an-nas bisababi sayiati alladhi taqaddamat lakum biaydikum, yale mambo au misiba ambayo yanawakumba walimwengu kutokana na makosa yao wenyewe ambayo wameyatanguliza kwa mikono yao huwa ni kama yafuatavyo. Al-awwal, ya kwanza, al-maradh, maradhi. Katika ulimwengu tumeshuhudia kwamba walimwengu au ulimwengu umekumbwa na maradhi tofauti. Tukija katika maradhi ya malaria, kipindupindu, Ebola na ukimwi na korona wa hakadha. Maradhi haya yote haya hayaji tu bure bure kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anawaonea waja wake. Haya maradhi yanakuja ni kutokana na maasi ambayo yameshamiri katika pembe tofauti au katika pande tofauti, katika miji na katika visiwa, katika mabara na katika visiwa. Mahalu shahid, ushahidi wa hayo, siku miongoni mwa masiku imepokelewa na Imamu Ahmad na imesimuliwa na Imamu Ali. Imamu Ali rahimahullah amesema, yaumu min ayyam, siku miongoni mwa masiku, ana fi safar maa Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, nilikuwa niko katika safari mimi na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Faqala an-nabi sallallahu alayhi wasallam li, na akasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuniambia mimi, ya Ali, ewe Ali, ma asabakum min marid wal uquba wal bala'i fabima kasabat aydikum. Ewe Ali, ma asabakum, hakika katika yanayowakumba katika maswaib tofauti, katika mabalaa tofauti ambayo yanawakumba, min maridh, akamtajia la kwanza miongoni mwa maradhi, min maridh, miongoni mwa maradhi, wal uquba, na bakora au na adhabu tofauti, wal balaa, na mabalaa tofauti, fabima kasabat aidikum, haya yote haya yanatokana na yale maovu ambayo binadamu wameyatanguliza kwa mikono yao. Ma asabakum min musiba, hakika katika mabalaa, mambo mabalaa tofauti ambayo binadamu yanawasibu katika ulimwengu ni kutokana na makosa ambayo wanayatanguliza kwa mikono yao. Al-awwal, la kwanza tulilitaja almaridh, maradhi, na tumeshuhudia katika ulimwengu kuna maradhi tofauti. Haya maradhi hayaji bure bure, ila ni kutokana na maasi ambayo tunayatanguliza kwa mikono yetu. Athani, ya pili, alqatlu, mauaji na vita. Kwa nini tukasema mauaji na vita ni katika mambo ambayo tunayatanguliza au ni katika makosa ambayo tunayatanguliza kwa mikono yetu? Na ubaya wa mambo, alharju walqatlu, hivi vita na mauaji vinatokezea katika miji au katika balad, katika miji ya Waislamu, na ikafikiria hatua makufar wakasema kwamba miji yao ndiyo miji ambayo yenye ustaarabu, miji ya Waislamu sio miji ya ustaarabu, kulingana na haya mauaji na vita vinavyotokezea. Mahalu shahid, ushahidi hayo, Tuliona katika nchi ya Libya mwaka 2011. Nchi ya Libya kabla ya vita ni nchi ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala alifadhilisha neema kubwa sana, neema ambayo haikuwahi kutokezea katika karne hii, katika nchi tofauti au katika nchi zote katika ulimwengu. Lakini malasafi shadid, kwa masikitiko makubwa, watu wa Libya wakaacha mshikamano wao, wakaacha umoja wao, wakaikeuka amri na kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala pale aliposema wa'tasimu bihablillahi jami'a wala tafarraqu, shikamaneni katika kamba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na wala musifarikiane. Malasafi shadid, kwa masikitiko makubwa, wana wa Libya au watu wa Libya walifarikishwa na wakafitinishwa na wasiokuwa Waislamu, wakasahau zile neema ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaneemesha. Mwisho wa siku wakafanya kosa moja kubwa sana ambalo mpaka dunia itamaliza hawatoweza kulisahau. Kosa gani? Waliomuua kiongozi wao kwa mikono yao. Baada ya kumuua kiongozi wao kwa mikono yao, wakatarajia kwamba kuna mazuri ambayo watayapata kabla au ukitoa yale mazuri ambayo alikuwa akiwapa kiongozi wao. Mwisho wa siku kwamba tumeshuhudia kwamba Libya sasa hivi ni uwanja wa vita. Mwenye nguvu mpishe. Watoto, wanawake, wanyonge wanakimbia Libya na wanaelekea Ulaya, wanakufa katika bahari ya Mediterania au Red Sea. Tatizo ni nini? Tatizo kwamba ni yale makosa ambayo waliyatanguliza kulingana na nini? Na mikono yao. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ma asabakum min musiba fabima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Hakika katika maswaib au katika mabalaa tofauti, misiba tofauti ambayo inakumba waja katika ulimwengu, basi haya yanatokana na maasi au na makosa ambayo wameyatanguliza au wameyafanya kwa mikono yao. Wayafu an kathir, na Allah Subhanahu wa Ta'ala mingi ambayo maovu ambayo wanatanguliza bin Adam kwa mikono yao, Allah Subhanahu wa Ta'ala anayasamehe. Tumeona la kwanza kwamba ni maradhi, la pili tumeona kwamba ni mabalaa ya vita. Lakini hapo hapo katika mabalaa ya vita sio Libya tu, bali tumeona nchi ya Iraq, nchi ya Afghanistan wa hakadha. Ni nchi ambazo makufaru wameingia wakabomoa, wakavunja, na Waislamu tupo, au nchi za Kiislamu kubwa zipo. Tatizo ni nini? Tatizo kwamba pia Waislamu wote ulimwenguni tumeisahau aya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema wa'tasimu bihablillahi jami'a wala tafarraqu. Hili ndio kosa letu. Shikamaneni katika kamba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala tafarraqu, na wala musifarikiane. Nchi nyingi za Kiislamu zina mutafarriq, zina magomvi, zinahasimiana, na hatujui tatizo gani ambalo linapelekea mpaka kuhasimiana. Mwisho wa siku kwamba wanaingia makufar katika nchi kama Iraq, ni nchi ambayo masahaba wengi wamekufa pale, ni nchi ambayo palikuwa ni kitovu cha Uislamu. Wamekwenda wakapiga, wakavunja, wakasambaratisha kila kitu. Afghanistan wa hakadha. Tatizo ni nini? Tatizo kwamba kumekosekana mshikamano wa Uislamu katika ulimwengu. Hili ndiyo kosa letu. Mbona makufaru wao wanashirikiana katika yao, kwamba ile amri wameichukua wao ambayo si amri yao, lakini sisi tumeikengeuka. Kama tumeikengeuka, ndio maana tukaona kwamba jamii ya Waislamu Mpaka sasa kwamba ni jamii yatima, ni jamii ambayo haina mwombezi, ni kulingana na kosa moja tu ambalo tumelifanya kwamba tumekosa mshikamano. Wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu. Aqulu ma tasma'un. Alhamdulillahi wakafa, wassalatu wassalamu ala habibi almustafa wa ala alihi wa sahbihi shurafa. Wama asabakum min musiba fabima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Hakika katika masaib au katika misiba au katika mambo ambayo yanawakumba ambayo ni misiba tofauti, fabima kasabat aydikum, haya yanatokana na yale maovu na maasi na makosa ambayo mumeyatanguliza kwa mikono yenu. Wa yafu an kathir, na mingi ya makosa ambayo mmeyatanguliza kwa mikono yenu Allah subhanahu wa ta'ala anasamehe. Tumetaja masaib mawili au misiba miwili, maradhi na vita. Tutaje la tatu, alkhasfun wa qadhfun wa mashun. Ulimwengu umekumbwa na mabalaa tofauti ya vimbunga, mafuriko, tsunami wa hakadha. Haya yote yanakuja sio kwamba kama kauli za wale makufaru wanasema kwamba ni natural disaster, ni mabalaa ya kiasili. Haya yote haya yanakuja kulingana na makosa yetu ambayo binadamu tunatanguliza katika ulimwengu. Siku miongoni mwa siku kulifanyika mkutano mmoja Uingereza, ni mkutano wa kiuchumi duniani. Miongoni mwa maprofesa ambao wamehudhuria ni maprofesa ambao wanatoka katika nchi ya Indonesia. Lakini miongoni mwa maprofesa kuna maprofesa wa Kiislamu ambao walihudhuria pale. Wale maprofesa wa Kiislamu waliwahi kufanya mkutano na maprofesa wa nchi ya Indonesia, wakawaambia, kwani tatizo ni nini mpaka ikatokezea ile tsunami? Mmoja wa maprofesa huyu alikuwa amemshiba Allah Subhanahu wa Ta'ala, akasema nchi ya Indonesia ni nchi ambayo kabla ya ile tsunami walifanya investment kubwa katika sekta ya utalii. Waliekeza sana katika sekta ya utalii. Ikawa nchi ya Indonesia ni nchi ambayo watu katika sehemu tofauti, watalii katika sehemu tofauti wanaingia pale Indonesia ili kwenda kustarehe, kwenda kupumzika na kufanya mabalaa tofauti. Ina maana kwamba nchi ya Indonesia ikawa ni sehemu ambayo mabalaa na maasi tofauti yanafanyika pale. Kilichotokea, Allah Subhanahu wa Ta'ala akapiga tsunami. Sio Indonesia tu, tutizameni Philippines. Philippines miongoni mwa takwimu zilizochukuliwa ukitoa nchi ya Marekani, Philippines ni nchi ambayo inaongoza kwa masuala haya ya ubarazuni. Kila kesho tunasikia kwamba kuna vimbunga tu vinatokezea. Sio Philippines tu, bali Amerika Kusini ni maeneo ambayo kila kesho yanaongoza kwa vimbunga. Kuna ustazi wangu mmoja yupo katika nchi ya Cuba, ananiambia kwamba kule Cuba maji ya kunywa ni ghali kushinda zina. Maji ya kunywa ni ghali kushinda zina. Kama maji ya kunywa ni ghali kushinda zina, ndio maana vimbunga vinatokezea. Ma asabakum min musiba fabima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Sio Philippines tu au Amerika Kusini tu au Indonesia tu, bali haya maafuriko, vimbunga, tsunami yanatokezea katika baladi tofauti, katika miji tofauti katika ulimwengu. Tatizo ni nini?
Tatizo kwamba kuna maasi ambayo binadamu wanayatanguliza kwa mikono yao. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kuelezea masuala ya vimbunga na mafuriko na tsunami, siku miongoni mwa siku alisema, yati ala nasi zaman khasfun wa qadhfun wa mashun. Mtume Muhammad katika kuashiria ashratu saa, dalili za kiyama, miongoni mwa dalili za kiyama aliwaambia masahaba wake, yati ala nasi zaman khasfun wa qadhfun wa mashun, zitafika zama watu watakumbwa na mitetemeko ya ardhi, vimbunga, tsunami, mafuriko wa hakadha. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaulizwa na masahaba wake, wa mata dhalika ya Rasulullah, ni katika zama gani hizo ewe mjumbe wa Allah? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawajibu, idha dhahara almaazif walqainat, pale ambapo ulimwengu au walimwengu watakapo, idha dhahara almaazif walqainat, pale ambapo yatakapodhihiri maazif, maanahu alati lghuna, yatakapodhihiri ulimwengu utakapodhihiri masala ya nyimbo au masala ya magoma, yani ulimwengu ukadhihirishwa au ukadhihiri masala ya magoma katika pande tofauti za ulimwengu. Walqainat, sio tu kudhihiri magoma, na wakadhihiri wanawake ambao wanacheza mbele za watu, wanadengua mbele za watu huku wako uchi. Alastum ma'i anna hadhihi zamani naishu bisanadiha, je, haya yote haya tunayozungumza hayapo katika jamii zetu, katika ulimwengu? Jibu kwamba yapo. Jibu kwamba yapo. Magoma yameshamiri katika majumba ya Kiislamu, katika miji ya Kiislamu, sio miji ya Kiislamu tu, katika miji yote ulimwenguni. Wanawake ambao wanaocheza uchi wapo katika maeneo tofauti ulimwenguni. Sasa kama haya yote haya yanakuja, basi ndiyo maana yakawa yanatokezea tsunami, maafuriko wa hakadha. Kuna balaa limetokezea katika hii nchi yetu. Tunamshukuru Mufti aliwahi kukataza huu mchanganyiko wa madufu baina ya wanawake na wanaume, na ni mchanganyiko ambao ndani yake kunazaliwa fitna. Tunalishukuru hilo, lakini baada ya kukatazwa lile jambo, kuna jambo jingine limejitokeza, na hili tutamuomba pia alisemee kwamba sasa hivi imefikiria wakati katika huu mji wetu kwamba zikifanyika harusi, pale ambapo mama zetu, dada zetu, shangazi zetu wanapokwenda kuchukua harusi, tunakuta katika yale magari au katika mabasi kunakuwa kuna listi wa mziki, na humo unakuta kwamba watu wanacheza mule na kufungua vioo na kukatika, na yale mabasi yanapita mabarabarani. Haya yapo, na kama hamjayaona yachunguzeni. Sasa hii ni fitna moja kubwa sana. Lile basi kama litapinduka, wale wote watakufa na ushahidi ule kwamba wamekufa katika maasi makubwa sana. Sasa hili jambo limejitokeza katika nchi yetu, na kama halijasemewa basi kila kesho tutakumbwa na mabalaa tofauti. Allah subhanahu wa ta'ala sisi katukinga na mabalaa ya mitetemeko wa hakadha, lakini sisi katupa balaa moja tu la kulia njaa. Tunalia njaa sana. Tatizo ni nini? Ni maasi ambayo tumeyatanguliza. Mahali shahidi, ushahidi wa hayo Allah subhanahu wa ta'ala katika sura Ar-Rum anasema, dhahara al-fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydi an-nas, ay idha ishtadda al-fasadu wal maasi wal kufru, pale ambapo itakapozidi ufisadi, maasi na kufuru, fil barri ay fil qura, katika mabara, au fil bahri au fil jazira, au katika visiwa.
Inqataa Allahu al-matar wanqusu ath-thamarat waz-zar'u. Allah subhanahu wa ta'ala ataiondosha mvua, na kama ataiondosha mvua, hata wakulima wakalima, basi hakuna mazao ambayo yatakupatikana. Alastum ma'i anna hadhihi zamani na'ishu bisababiha? Je, haya mambo hayapo katika jamii zetu? Kila kesho watu wanalia kwamba mvua hazipo, mvua haziji, na mvua sasa hivi hazina tena miongo yake, na hata zikaja mvua wakulima wanalima, lakini hakuna mazao ambayo yanatolewa au yanapatikana. Tatizo ni nini? Tatizo kwamba ni maasi ambayo tumeyatanguliza kulingana na mikono yetu. Hii mada ni refu, insha Allah itabidi tuishie hapa kulingana na muda. Insha Allah siku nyingine tutakapopata wasaa tutakuja kuendelea. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، وعلى هذا القدر قف. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأقم الصلاة.